Mimi naitwa Mwalimu Meshaki, mtoto wa Mama Eliza, ila hapa wamenipachika jina wananiita Madevu kwa sababu mimi ni mwalimu. Turudi kwenye somo letu. Popote na Yesu, popote na Yesu. Kwa maana kuna mahali tunatakiwa kwenda, lakini kwa sababu sisi ni wachafu hatuwezi kwenda wenyewe, tunatakiwa tuende na nani? Ndio maana tumekuja hapa hospitalini. Asubuhi shule ya Sabato walituambia tumekuja hospitalini, lakini kabla tujaendelea, somo la jana lilikuwa linasemaje? Tutafanya kwa ufupi masomo tuliyopitia kabla tujaingia kwenye somo la leo. Kwa dakika chache tulisema kwa sababu sisi ni wanafunzi na tunataka kwenda kila mahali, lazima tuje na mbinu mpya. Lakini kabla tujaenda, watu wote hawawezi kutupokea kama tunavyotaka sisi, kwa sababu Yesu na wanafunzi wake pia hawakupokelewa kama hivi mnavyoona. Tunasoma basi Yesu akaondoka, wakaanza sijui nini. Ilikuwa ni shughuli. Nikawapa mfano, mimi ninatoka Moshi. Kama Yesu na wanafunzi wake wangekuwa ni Moshi, shughuli ingekuwa ni hivi. Jamani, huwezi amini kina Petro na Yohana wameacha biashara yao ya samaki, wameacha hapo boti, wameanza makundi. Wako na huyo mtoto wa Yusufu wanazunguka huko Kapernaumu, wanatembea tembea, wameacha biashara yao samaki, wameacha boti pale na nyavu. Mtu mwingine ungesikia, unadhani basi kwani yule kijana ni mtoto wa Yusufu? Yule mtoto alikuja na mamake ili. Yule mtoto lakini kumbe ndio wanakuja kutukomboa, na Yesu huyo ndo ametukomboa, tuko hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hata utakapoenda kuanza kazi, ukianza kuhubiri watu wataanza hivi na huyu bicho na mbicho wake na atamhubiri nani? Tunamkumbuka alikuwa mlevi. Lakini kumbe Bwana amekuwa wewe, songa mbele, kwa sababu kokote na Yesu tunafanyaje? Tukasema tunakuja na staili mpya kwa sababu Yesu anamtaka kila mtu. Injili ikihubiriwa ulimwengu wote ndio tunaenda mbinguni. Kabla watu wote hawajasikia hamna mahali tunaenda sisi. Tuko hapa. Tukasema tuanze kuhubiri staili mpya wakati tumebuni mpango wa kwenda kwa wenzetu Waislamu. Tubuni mpango sasa hivi wa kwenda maskani kijiweni. Lakini kijiweni huwezi ukafika kwambia wapenzi wa Bwana, Bwana Yesu asifiwe. Tulisema tunasema Yesu mwamba sio mwamba. Oya mwanangu mwenyewe, Yesu mwamba sio mwamba. Oya mwanangu, juzi niliwapa habari ya mitume, leo nakuja na story nyingine mwanangu. Kuna mwamba mmoja kwenye Bible, huyo mwamba alikuwa anaitwa Samsoni. Baba, huyo mwamba ngumi jiwe mwanangu. Huyo mwamba alikuwa anamshika simba kama nyau, anamgawa namna hiyo. Uongo baba? Huyo mwamba siku moja ameingia kwenye mji walipokuwa wanataka muda vile, akaona huyo hawamwezi, wakamfungia geti. Basi yule mwamba akaja akang'oa geti kaliweka hapa, afu kapanda nalo mlimani mwanangu. Yaani sio kwamba kaliburuza kwenda bondeni, kaenda nalo juu. Oya Yesu mwamba sio mwamba. Oya shetani anatutingisha tingisha nini, tunakuwa hivi tulivyo, lakini siku moja mwamba atarudi. Mwamba akirudi tunaenda zetu maskani heaven. Huwezi amini mwanangu, uko heaven mwanangu, barabara za gold mwanangu. Masela wanasuka, umesemaje mwanangu? Barabara za aina gani baba? Unaambia uko mbinguni mwanangu, utakuwa hiyo mwanangu haina kuumwa, hiyo haina hiyo mwanangu haina fungus, haina nini. Mwanangu ongo. Hata sikia mwanangu, mwamba kaenda zake kule, kaenda kuangaa, anaandaa mageto fulani vya kibabe baba, ukiingia mle babu kama uko kwenye ndege, ndege si ndege. Jesus mwamba si mwamba. Oya mwanangu, mwamba si mwamba. Nikamwambia injili ukienda kuhubiri visiwani au Zanzibar, usifike pale ukaamba kwa namna ya kipekee ambayo tutakombolewa, utasikia da, mbona apiga kelele? Sambona ana hasira. Twende taratibu kidogo kidogo, kwa sababu kama habari zenyewe habari njema, kama habari njema, mbona kuja kwa hasira? Twende taratibu, twende taratibu, weka mpira chini basi ndogo ndogo. Yaani na alikuja Yesu, Lengo hasa, lengo lilikuwa kutukomboa. Yaani kila mtu aache ubayawe, sio ubaya wake. Sio ubaya wake, aache ubayawe, awe safi, twende mbinguni. Hapo sawa. Turudi nyuma, Yesu mwamba si mwamba. Lakini ili tuweze kufaa kwenda na mwamba mbinguni, lazima tuwe na moyo safi. Hapa sijui kama mtacheka, lakini inabidi tu Roho wa Mungu ananiambia niseme. Watu wanacheka, huyu naye ana roho ya Mungu. Hii roho ya Mungu ampate wapi? Lakini Mungu anamtumia mtu yeyote. Niliposema hapa na roho ya Mungu ananisukuma sasa, roho ya Mungu Madevu, roho ya Mungu. Roho ya Mungu leo kakosea pa kwenda. Lakini Kila mtu atakavyompenda mkewe kwa namna ambayo wanaenda mbinguni. Neno utakalomuongelesha mkeo au mmeo, unavyomuongelesha uwe unajua kabisa hili neno linamsaidia kwenda mbinguni au linamrudisha nyuma. Ukimwambia mmeo, nakwambiaje nipige kama mwanamume kweli, nipige. Kwa sababu ni mwanamume kweli utapigwa. Na siku hiyo lesoni haitasomwa na hatutaenda kokote. Kwa kweli na Yesu hatutaenda. Na we baba usijidai kama we ni ninja. Uninja wako huko kambini, sio nyumbani. Tutakuongea mtu yote. Hivi kama unataka kuongea na mtu yote, kwa hiyo kama tulikuwa hatujaelewa lesoni asubuhi, tunataka tukuulize habari za kesha, tumuulize nani? Baba weka mpira chini twende taratibu. Lakini zile habari za kufunga, unasikia yani shukuru Mungu ni kwa sababu tu nilikuwa nimefunga, ningemchamba na kuambia. Ningemchamba mpaka anielewe. Ndugu yangu, je, mkifika mbinguni mkipangwa apartment za karibu na bado ulikuwa mumhifadhi, utamchamba? Mtachambana mbinguni. Ukishaona umefunga na bado moyoni kuna kitu kinakwambia nani, shukuru Mungu leo ni Sabato, angejua mimi nani. Hamna mahali unaenda. Hakuna mahali unaenda, bado tuko hapa. Tutakuwa tu tunazunguka zunguka hapa mpaka tutakapokuwa tumeyamaliza, hatuangaliani kwa hivi. Nimekumbuka kitu kingine. Mpaka watu watakapokuwa wamepanga foleni ya msosi, na usije ukajichekesha kama hey, mambo Bwana Yesu asifiwe, Sabato njema, ukaingia kwa mbele na wakati kuna watu wamekaa kwenye foleni. Mpaka tutakapofikia hiyo level hapo naomba mnisamehe, ni Roho wa Bwana ananisukuma. How come nimepanga foleni watu 200 mbele, alafu wanakuja Madevu, Bwana Yesu asifiwe. Kuna mahali tunaenda. Ni vitu vidogo vidogo vinavyowazuia watu, kwa sababu huyo mtu mkirudi kwenye darasa la lesoni anakuwa anakuangalia hivi, lakini unajua kana dharau waka kababa kaone na mbicho wake, ndevu tu zimetangulia mbele, kana waigi foleni, kana katiza mbele. Mpaka mahali tutakapofika, haumuulizi mtu kazi anayofanya ili upime kiwango cha heshima utakachompa. Unajua Watanzania wengi wanakuuliza habari sijui nini, uko wapi ndugu yangu? Ukamwambia mimi niko tu, niko mtaani nini, sikia okay. Heshima anayokupa inalingana na mtaani. Lakini ukamwambia niko wapi sasa, sijui niko sijui wapi. Ukimtajia zile sehemu zile, brother, we are together brother. Bwana Yesu akubariki. Sijui kubadilishana namba in case of anything tunaweza kuwasiliana. Brother, huyu ambaye hujachukua namba yake, unajuaje mtapangwa nyumba moja heaven? Tuachane nao, mnisamee. Nimemaliza hapo, siendelee tena na mambo hayo. Ila soon we'll be going home. Soon Jesus will come and he will take everybody home. Utakapokuwa safi tutaenda nyumbani. Mimi nikifika nyumbani najua tunafahamiana, naomba tusisalimiane kwanza, tupungiane tu hivi. Nikishamuona Yesu naambia Yesu ni wewe. Ulinikomboa hadi mimi. Akamwambia mwanangu nilikukomboa hadi wewe, zama hivi. Malaika watakonyezana. We, we, we. Mwangalie yule pale. Kwa sababu nitakuwa na paa mimi. Nitapaa style ya head down miguu juu. Nitakuwa na paa hivi. Alafu nikifika mbele na stop na mimi afu nashuka chini. Malaika wataambiana, jamani kweli watu duniani walipata shida, lakini huyu amefurahia ukombozi. Wapenzi wa Bwana, tusipokutana tena tukutane mbinguni. Kila mtu hakikisha anajisafisha moyo, kwa maana watakaomuona Bwana ni wenye moyo safi tu. Popote na Yesu. Wapenzi wa Bwana, Bwana Yesu asifiwe. Leo ngoja nijitambulishe, mimi siitwi Madevu. Madevu ni jina langu tu la kazi. Mimi naitwa Meshaki Mlungwana, mtoto wa Mama Eliza. Mimi ni mwalimu na tumewafundisha watoto kwamba kutokana na vitabu shuleni kwamba binadamu wa kwanza fuvu lake lilipatikana Olduvai. Wapi? Hapo ni wapi? Ni nchi gani? Ni Tanzania. Na nyinyi mmetufundisha sisi tangu PF kwamba binadamu wa kwanza alikuwa ni nani? Ni Adamu. Kwa maana hiyo basi Adamu, tukiunganisha hizi hoja mbili, inawezekana Adamu alikuwa ni Mtanzania. Lakini kama Adamu alikuwa ni Mtanzania, ni wazo tu nimepata. Kama Adamu alikuwa ni Mtanzania, alikuwa kabila gani?
Mimi nikaanza kujiuliza, kichwa changu sijui kinafikiriaga nini. Nikaanza kujiuliza, hivi Adamu alikuwa ni Msukuma? Nikasema hapana, hawezi akawa ni Msukuma. Kama angekuwa Msukuma tungekuwa tuko mbinguni sasa hivi. Kwa nini? Kwa sababu Msukuma hawezi kuchukua tu maamuzi, lazima achunguze kwamba, yani kwamba hilo tunda ulivyokuja nalo ulikuwa hujasikia tangazo lililokuwa limetolewa na baba juzi kwamba tusisogelee wala tusikaribie. We mama unataka uje ulete shida. Kwa hiyo wangebishana wewe mpaka wangekutwa pale wakati wanabishana. Kwa hiyo nikasema inawezekana sio Msukuma. Lakini nikasema au ni Mmasai kwa sababu kule ni karibu na Arusha. Lakini nikafikiria Mmasai ni mtu wa kushangaa. Kwanza anambia, "Hiyo tunda mmetoa wapi?" Anasema nimepewa na nyoka singiri. Yaani singiri ka kitu kana kichwa ndogo hivi ndio kakushawishi. Kitu tuliambiwa na baba tusiguse ndio umeleta. Na wenyewe wangekutwa wanabishana. Ni mawazo yangu tu. Lakini tuseme labda ni Mchaga, na wenyewe Wachaga walikuwa kwa karibu karibu hapo. Mchaga hapana, Mchaga tungekuwa tuko mbinguni sasa hivi. Kwa sababu Mchaga kila kitu ana wasiwasi nacho. Hivi lakini mpaka mje muongee mchume hilo tunda, kuna dili ya hela imefanyika hapo, mnataka mnizunguke. Hii bustani nilikabidhiwa na baba ni mimi. Wewe mmeanza kuongea na watu wengine mambo ambayo husiki na hii bustani, mmeshachuma tunda, mnataka nile sababu hiyo mchongo ulishafanyika. Na wenyewe wangekutwa nadhani. Ila hivi kama angekuwa ni Mnyakyusa ingekuwaje? Kama ni Mnyakyusa hata tunda lisingechumwa kwa sababu Wanyakyusa ni watu wa nidhamu. Nyoka kati anaanza kumwambia ungesikia, mgoje mwenyewe baba, mambo ya shamba hayo. Lakini kama ingekuwa ni Mpare tungekuwa tuko mbinguni sasa hivi. Kasikia harika kintu totesujwa kitu tukatazwa na Mungu uje unije kunishauri mambo hayo. Hapana, ngoja mwenyewe tu baba aje. Lakini ninawaambia kama ingekuwa ni kanda maalum, story ingeandikwa tofauti. Kwa sababu kitendo cha kuona na ile tunda hivi, lakini una akili kweli wewe? Hilo tunda unajua tayari yake. Sijui shetani ndio ameniambia. Kwanza wangesikika shetani anakimbizwa huko kwenye miti. Piga sana, njoo hapo kwanza, ulikuja kuongea na mke wangu saa ngapi? Nani alikupa mamlaka ya kuja kuongea na mke wangu? Dunia nzima kuna kama mwanamke kamoja unakuja kukaunga mahepo.